Lakini si wote waliotii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Basi
But they have not all obeyed the gospel, for Esaias saith, Lord, who hath believed our report? So then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
Imani inakuja kwa kusikia.
Faith comes by hearing.
Lakini anasema Bwana, ni nani aliyeitia habari njema yetu?
But he says, Lord, who obeyed our gospel?
Ni nani aliyeziamini habari zetu?
Who believed in our report?
Aliyepokea habari zetu za maonyo na mafundisho?
Who received our report of warnings and the teachings?
Ni nani aliyejaliwa kupokea?
Who was enabled to receive?
Aliyeamini, aliyejaliwa kusikia, kusema ndio hapa moyoni?
Who believed in them? Who was enabled to hearken and say yes?
Ni nani?
Who is he?
Hata apate imani, shida imekuja,
And get the power. The problem has come.
ana neno la kupingana nalo shetani.
Here's the word to oppose the devil with.
Ulisikia wapi?
Where did you hear it?
Ndio Daudi anasema, moyoni mwangu nimeweka maneno yako, nisije nikakufanya dhambi.
That's why David says, in my heart I've kept your word, lest I commit to sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Ndio mimi nilikuwa hapa ni kijana wakati missionary anahubiri.
They say, I was here, young man. Missionary is teaching.
Ndugu, ukitaka ushinde shetani usiwe mtu wa mizaha mingi mingi tu.
Brother, when you want to oppose the devil, don't be one with flatteries.
Hata na ndugu zako wa kike, hata mashemegi.
Even with your sisters and your in-laws.
Ukitaka kushinda pepo la zinaa, acha mizaha.
When you want to overcome the devil of adultery, do away with the flatteries. Okay?
Nikashika mimi.
I upheld that.
Kule shuleni nikayaona wanataka mizaha hiyo hiyo.
In school, I saw the same. They want flatteries.
Ni breki.
It's break time.
Haya mwenyewe nimelala kwa nyasi kifua hivi.
Now I'm just breezing myself down on the grass, resting and meditating how I failed the examination.
Napumzika, natafakari hesabu ile nimeikosa kwa nini? Msichana naye anakuja analala hapo na yeye.
A girl too comes and sleeps next to me.
Kifua naye hivi, mimi nimelala.
And the chest is just here open to me.
Namuuliza wataka nini?
I ask her, what do you want here?
Kwani kulala ni dhambi?
Okay, what's wrong sleeping next to?
Si mimi nimelala kama wewe.
We're just resting here. Okay.
Ondoka.
Leave and go.
Kwani nimekukosea nini?
Where am I wrong?
Nikajua hii ndio mizaha ile missionary alisema.
I knew these are the scornfulness missionary said.
Mimi naondoka. Haya, endelea kukaa.
I leave, you continue resting there.
Naenda darasani,
I'll go to class.
nafanya hesabu.
I do my mathematics there.
Laja la missionary alisema usiwe na mizaha.
Perhaps missionary's word said, don't be full of flatteries.
Namwambia uwanja wote huu hukuona kwa kulala mpaka uje hapa mimi nilipo.
I tell her, this entire field, didn't you see any place but to come next to me?
Anasema kwani kuna nini?
She says, what's wrong with this?
Sauti inakuja, missionary alisema ukitaka kushinda dhambi ya zinaa acha mizaha.
A voice comes, missionary said, if you want to overcome the sin of adultery, do away with scornfulness.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikaa huko miaka 4,
I stayed there for 4 years and left very safely.
nikatoka salama hapo Kilifi hapo. Haleluya.
Hallelujah.
Na miaka hiyo ilikuwa ndio Kilifi imenoga.
And those years, Kilifi was so pronounced.
Mtambo wa korosho ndio umevuma kabisa.
The cashew nut factory was so pronounced.
Jioni jioni kama hivi ndio wametoka koroshoni, ndio wamejishasha kabisa.
Such a evening hour, they've come from the factory, then the village and the streets.
Wako mtaani, wako mtaani. Wamejipaka marashi.
They perfume themselves.
Siku moja nimetoka kununua mafuta ya taa na vijana wawili tunasoma sote kwa rumu moja tulikodisha, wa kutoka Malindi.
One day I was coming from buying paraffin, and I had my two schoolmates from Malindi.
Mmoja alikuwa anaitwa Mr. Katana,
One was called Mr. Katana, Daniel Katana,
Daniel Katana, na mmoja anaitwa Katana wa Kitsao.
and one called Kitaos Katana.
Tukitembea na wao hawajaokoka, tutaimba nyimbo za kuokoka.
When we walked with them, they were not saved, but we sing.
Maana wamejua huyo Rimba hataki nyimbo zingine.
They know Rimba doesn't want jokes.
Wewe ukiishi na mtu mtaifa utaenda kitaifa, maana wataka umpendeze mimi.
When you live with a Gentile, you live like him.
Mimi walinifuata mimi.
They followed me.
Sasa nimetoka kununua mafuta ya taa na chupa ya jiki.
Now I've come from buying paraffin, and Kilifi, the houses are very next to each other.
Na Kilifi pale nyumba zimepakana hivi. Chochoro kichochoro.
The streets are many.
Sasa kuna wawili huko mbele wa mama wamevaa hata poda inanukia huko nyuma.
Now there are two girls in front of me, two women. They've dressed, the perfume and the pot is smelling down there.
Sasa waliponiona mimi kule naja na kuna giza giza, ndio wakashikana mikono sasa.
Now, when they saw me behind, I'm coming, it was kind of, now they held their hands together.
Sasa hiyo njia wameijaza kabisa.
Now they've already blocked the way.
Hapa mimi nipitie, wamepajaza.
I passed this side, they blocked the way.
Nikakumbuka neno la missionary alihubiri.
I remember the word of missionary.
Kutakuja wanawake sijui ni 7, sijui ni wangapi, ni wanne, ni ngapi?
Women will come, I don't know, 7,
Saba waseme sisi nguo ni zetu, chakula ni chetu, viatu ni vyetu, lakini tuitwe tu kwa jina lako.
7 women will come and say, the dresses are ours, and the food is ours, and the shoes are ours, but just to be called by your name,
Tuwe sisi tunaitwa Warimba, maana tumechoka kuhangaika huko.
just to be called of Rimba, because we are tired of wandering around.
Tuitwe sisi ni wanawake wa nani, maana tumechoka kutembea humu na wote.
Just to be called we are women of Rimba, because we are tired of loitering around here.
Si rahisi karibu na bure hiyo.
That is easy, almost free.
Hiyo rahisi karibu na bure. Mtu amekuja mwenyewe, mimi
That is very cheap, almost free. One has just come and said, I don't have any cost with you.
sina gharama na wewe. Usiseme nitakutia gharama ya chakula wala mavazi wala poda, lakini mimi niitwe tu kwa jina lako.
Don't say, I'll get you to cost of food or dressing or powder, but just to be called by your name.
Si utasema karibu nyumbani.
You'll say, this is almost free, come.
Maana bure hii.
All this freeness. Okay.
Neno hilo likaja.
The word came.
Maana missionary alipolinena nililipokea.
Because when missionaries talked, I received.
Kumbe kuna watu kama hao.
So they are such a people.
Likaja.
It came.
Unaona wale wameshikana mkono.
You see those holding their hands.
Missionary alisemaje?
Missionary said what?
Sasa wale ni kuonyesha hata ni wewe ndio unachelewa.
Now showing you are the one late because they are ready for every matter.
Maana wako tayari kwa kila jambo. Rahisi karibu na bure.
Cheap and almost free.
Sasa wanajua huyu hana njia nyingine ya kupitia.
Now they know she doesn't have any way to pass by.
Sasa wakaanza tena kwenda polepole.
Now they started moving slowly because in front there was a great, bigger road.
Maana huko mbele kuna barabara kubwa. Lakini kwangu mimi hufiki barabara kubwa.
But to me,
Unaingia hivi na uingie hivi, uingie ndani ya nyumba.
I was to change the way and get to the house.
Wao hawajui kule naenda.
They never knew my street.
Na hawaangalii nyuma tena.
And they're not looking behind again. They're just laughing and going.
Ajua ndio wale missionary alisema watakuja waseme sisi poda ni zetu, viatu ni vyetu, mbona unachelewa?
I knew there they are, missionary said. They'll come and say, us, the powder is ours, the shoes are ours. Why are you late here?
Nikasema on your marks.
I said, on your marks.
Nikafunga kwanza
I tied the bottle, in fact, the bottle top very well,
ile funiko vizuri. On your marks.
and set myself down.
Na nilifanya kweli.
And I truly did that.
Get steady, go.
Get sitting.
Basi hawajui mimi naja mbio.
Now, they didn't know I was coming far, running from behind.
Na wameshikamana hivi.
They were holding their hands. I came and passed in their midst.
Wewe kona, kona ndani ya nyumba.
Well,
Hata wangenitafuta wangeniona.
would they have sought for me, they would not have found me.
Ndani ya nyumba.
First corner, second corner to my house.
Wale vijana wenzangu mbona unapumua sana wewe?
My schoolmates are asking, why are you panting this way?
Ulikuwa unakimbizana nani?
Who was chasing you?
Nilikuwa nakimbiza mafuta, taa zinazima hizi.
I was bringing the paraffin. The lamp is going off here.
Niwaambie nini nao hawajaokoka?
I tell you what, yet they are not saved.
Kwamba nilikuwa nakimbia dhambi.
That I was running away from sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilikuwa nakimbiza taa zisije zikazima mafuta.
I was bringing the paraffin lest the lamps go off.
Tia mafuta tusome.
Fill the lamp with the paraffin.
Na taa ni za koroboi zile za utambi zile.
The lamps were lanterns.
Ukiamka asubuhi ukifanya hivi ni moshi mtupu.
When you wake up in the morning, the soot is full in the nostrils.
Ndio taa tulizosomea huko sekondari mpaka tukamaliza.
Those are the lamps we used in secondary school till we finished up.
Na tukapita mitihani na koroboi hizo.
And we passed exams with the lanterns.